Naibu mkuu wa baraza la usalama la Russia Dmitry Medvedev amesema Russia imepanga kutengeneza vifaru 15,000 kwa mwaka huu kwa ajili ya makabiliano yake na Ukraine. Kupitia ukurasa wake wa Telegram, rais huyo wa zamani wa Russia amesema kiwanda cha kijeshi kinasonga mbele pamoja na kwamba mataifa ya magharibi yanajaribu kuonesha taifa hilo linaishiwa mizinga, vifaru na makombora. Hivi karibuni Medvedev, ambaye pia anahusika na sekta ya uzalishaji wa silaha katika baraza la usalama, alizungumzia juu ya kujenga na kuviboresha idadi kubwa ya vifaru wakati alipotembelea kiwanda kimoja nchini humo. Hata hivyo, wataalamu wanaonesha mashaka kama Russia inaweza kuwa na uwezo kuzalisha kiwango hicho cha vifaru.